Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya jana ambapo ilipoweza kuanza, na leo hii kulikuwa kuna mchezo pia wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Ligi Kuu sasa hivi imeweza kurejea rasmi kabisa msimu 2021 22, na leo hii mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa nazungumzia Simba Sport Club, walikuwa uwanjani pale Musoma kwa ajili ya kuweza kukutana na Biashara United. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi walikwenda pale mjini Musoma kwa ajili ya kukutana na Biashara United. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna michezo miwili hapa, nazungumzia Biashara United dhidi ya Simba na Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo hiyo yote imeweza kukamilika huku wekundu wa Msimbazi wakiweza kubanwa koo na Biashara United na kuweza kutoa sare ya 0-0, huku Mbeya City ikiweza kutoka kwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo hii, wekundu wa Msimbazi wakiwa wameweza kuanza vibaya kwenye safari yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuendelee kuangalia nafasi yao, wameshika nafasi gani baada ya michezo hii ya leo, huku jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa awali kabisa kabla ya michezo hii ilikuwa ikisoma kwamba nafasi nne za juu ilikuwa ni kwamba Namungo alikuwa anaongoza kwa alama 3, huku Mbeya Kwanza alikuwa na alama 3, Azam alikuwa na alama 1 na Coastal alikuwa na alama 1. Sasa baada ya hiyo michezo, Namungo anaendelea kuweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 3. Mbeya Kwanza pia anashika nafasi hiyo ya pili akiwa na alama 3, na Mbeya City akishika alama 3 na yeye katika nafasi ya tatu. Coastal Union anashika akiwa na nafasi ya 4 akiwa na alama yake 1, huku Biashara United akiwa na alama yake 1 akiwa nafasi ya 5, na Simba Sport Club anashika nafasi ya 6 akiwa na alama zake 1 ambayo ameweza kugawana yeye dhidi ya Biashara United. Bana, huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo ya leo. Twende kutizama michezo ya kesho itakuwaje. Young African atakuwa yuko uwanjani. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.